Alongside
Ras Kaka Jah Warrior.
Yes I.
Yeah man, voice of Kushiban.
Bana, leo tuna session ya Reggae Time Chama la Wana na Ras Kaka ana vitu movi na kama kwenye radio. So me I tell you, it's a whole thing. A big tune tonight pandi Reggae Time. Hadi Chama la Wana niko na Ras Kaka. Yo, wagwan brethren.
Yes, I
More fire.
Yeah man.
Bana, it's a big thing tumekutana tena leo tarehe 26 mwezi wa kwanza, Jumapili tamu ya Vibe, na watu pia pengine wamekuwa wamesikia sauti yako mara nyingi kwenye show kama hii ya Vibe hapa Chama la Wana, pia wanajiuliza pengine ni ule mwendelezo wa back to back ama ni aje?
Yeah, ni mwendelezo ni ule ule wa back to back, lakini tunasema sasa tunatoa vile vya jikoni. Yes haya. Yeah.
Vilivyobakia.
Na vipo vingi tu kwamba tunazidi kuachia mashuti ama vipi?
Kwa moto unawaka.
Yeah man.
Yes I. Ni Ras Kaka. Leo pia amecome up na Ulanyu Tune nafikiri. Ni ngoma mpya umetuletea.
Yes I.
Chama la Wana. So far juzi juzi tu mmeachia ngoma.
Yeah.
So wagwan, haijaisha hata mwezi mazee.
Kutokana na mapambano yenyewe unajua kitu kimefanyika afu ni kizuri, afu kila unapokaa unapozidi kukaa nacho watu wanakidai kile kitu kwamba tunataka tukisikie, mbona unakiweka ndani na kuaje? Unaona, Basi kama ndivyo time imefika man, wacha tuachie.
Sure that. Kwa nataka kuniambia vibe ilikuwepo, imekaa ndani kwa muda mwingi.
Yeah, kitambo kwa sababu
Afu kama kuna watu wakawa wanaimiss isikike mtaani, isikike kwenye radio.
Yeah, man, yeah, man. Yeah man.
Yeah, so kwa nini ilikaa muda mwingi?
Nyimbo nilipenda kwanza ni ikae kwa sababu nilikuwa napenda kuisikiliza kila wakati, afu niangalie ni jinsi gani, kwa sababu ni nyimbo ambayo ilifanyika katika hisia ya kipekee sana.
Hisia tofauti.
Yeah man, kwa sababu kila aliyeshiriki hapo, maana tulikutana tu hivi muda fulani ya jioni, afu tukasema da, kukutana kwetu mbona imekuwa ni hivi? Ukiangalia wote ni reggae yani ile katika damu kabisa.
Yes, sir.
Tunafanyaje, tunaachana vipi siku ya leo? Tukaonekana ni lazima tuingie chimbo na tukafanye kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mashup ya sio ya mtu mmoja?
Yaani mashup sio ya mtu mmoja, ni Voice of Kush, ndani yake kuna wengi ambao ila sio wengi kwa idadi ya wachache, lakini
Must to mention. Tell I.
Yeah man, humo ndani kuna brother Ashanti Makoneni King kutoka Malawi.
Do.
Yeah man, kuna Yeah man, kuna squad from Arusha, Las Choka, Omija.
A big tune.
Yeah, wote kwa pamoja na Ras Kaka mwenyewe ndani ya one track.
Kwa hiyo ni moto mkali.
Yeah man.
Once again.
Yes I.
Ras Kaka, jana nimekucheck ulikuwa Sabbath, right?
Yeah, jana ilikuwa Sabbath. The Sabbath is the day of Jah.
Pengine hebu naomba pengine ushare na fans wa reggae. Hivi unapokuwa Sabbath, vitu gani ambavyo huwa vinaendelea pengine?
Sabati inakuwa ni kwa ajili ya chanting na Sabati ni kwa ajili ya kuamsha roho zetu. Tunakutana ili kushare mimi na mimi pamoja, maana Jah anasema fanya kazi siku sita na siku ya saba pumzika. Kwa kupumzika kwetu sio kwamba ile katika hali ya kupumzika nyumbani. Tunakutana mimi na mimi, tunatafakari katika maachano ya kila wiki. Kwa hiyo tumekutana tena, kuna jipya lipi, kuna ndugu na nini, na vipi spirit zetu tunavyoishi. Kwa hiyo tunashare pamoja katika kujifunza zaidi Jah anataka nini na vipi tunavyoweza kuisimamia Rastafari way. Kwa hiyo tuna chanti bingi ili kwenda kuiweka katika ile do good. Maana tunapopata do good basi tunakuwa tunaweza hata kufanya vitu katika umakini zaidi. Bingi inasaidia pia kwa uplift spirit, hata katika kuimba pia unapokuwa na chanti bingi basi hata uimbaji unakuwa uko katika hali fulani, unaenda katika level za juu, kina Fanta Moja, kina Lutan Fyah, wote ni mabingi man.
Okay. Back to ngoma mpya ambayo pia umekam nayo leo. Umesema mme link up. Nataka pia utuambie mlikutana ilikuwa ni Dar, ilikuwa ni Chuga ama ilikuwa ni Malawi?
Ya, hii ilikuwa ni Dar baada ya Ashanti Makoneni kumwita awamu ya kwanza. Kwa hiyo tulipokuwa bado tuko katika movement hapa Dar hajaondoka. Ilikuwa ni mida fulani ya jioni tumekutana na squad kutoka Arusha, walikuwa wanatokea Bagamoyo. Kwa hiyo walifika kempu Ubungo pale katika mapambano ya mimi na mimi Rastafari camp.
Tukakutana jioni. Kwa reasoning nini, kaka hivi na hivi tunaonana katika social media na nini, lakini vipi tumekutana ile ana kwa ana, tunaachana vipi kumbukumbu ya leo?
Pengine pia watu wakikuuliza kwa nini Makonene alikama up kutoka Malawi mpaka Dar hapa na watu wakumsikia kwenye chama la wana. So wagwan.
Ya, kwa sababu na ni mapambano pia, kwa sababu nilipenda aje kwa ajili ya kufanya zile kazi, lakini nao kwamba anakuja sasa rasmi, watamshuhudia katika show na chama la wana atatimba pia, kwa sababu
Nadhani pia hii inakuwa ni ngoma yenu ya pili kufanya na Ashanti Makonnen.
Yes, sir.
Baada ya ile Fire, si ndio?
Ya, baada ya Fire Time hii tunasema Chant Them Fire.
So pia nataka pia nitamani kufahamu nyie you guys mwendelezo wenu upoje? Pengine mtafanya back to back ama ni hizo tu vibe mbili?
Hapana, tunafanya back to back kwa sababu kama navyosema kwamba bado kuna vitu vingine, yani kuna vyuma, yeah, man, kuna vyuma yani bado vipo tu.
More tunes.
Yeah, man, hatujaviachia na tuna mpango vyote kuviachia. Kwa hiyo movement ya Voice of Kush Band kwamba tuko speed sana na mengi mazuri yanakuja. Kwa hiyo tunasema kwamba wale hata fans ambao waliweza kutushuhudia mwaka ulioisha katika performance zetu, tunasema this year another year.
And man called Ras Kaka, me I tell you, don't touch a dial, ina come up. Taarifa ya habari. Yes sir. Nita come back lisala tatu. Call me Dimatozai alongside her. Boom!
Ras Kaka Jah Warrior.
More fire.
Bande.
And the man called Vybz Kartel. The thing called Baby. Yes I. It a whole thing tonight, Pandi Huru FM. Reggae time, chama kubwa niko na Ras Kaka kutoka Voice of Kush Band. Niko naye hapa mazee. Ras Kaka.
Yes I am.
Wagwan.
Aire my brother.
Leo ame come up na brand new tune, so ni dance thing. Na amekwambia pia ilikuwa ni mashup ya watu watatu wamekutana tu, wamekutana sehemu wakaona isiishie hivyo mazee, wakaenda studio kwa link up na wakafanya ngoma, hatimaye ngoma imekamilika, imekaa ndani na leo for the first time nafikiri ndo kwa mara ya kwanza eh?
Kwa mara ya kwanza Yeah man.
inasikika. Hem tuambie pengine jina la ngoma.
Jina la ngoma ni na liko lina Chant Them Fire.
Chant Them Fire.
Yeah man.
Yes I.
Kwa mtuka kidogo watu waweze kupata kama ni tuwa boost.
Yeah, ni kama vile JPM rais wetu na chant.
Yeah, yeah man. Kwa lazima tuwa chant fire, kwa tuna chant uovu, tuna chant mambo yote ambayo ni Carnal mind, rushwa, vitu ambavyo havifai katika maisha ya mimi na mimi.
Rushwa. Everything we chant them.
Yeah man.
Babylon thing we chant them.
Chant them fire. Yeah man.
Corruption we chant them.
Yeah man, yeah man. No fear man, we chant them fire man.
Yes I.
Yes I.
Amik Chung Ras Kaka. Ai bana, hii ni vibe ambayo pia umesema ni watu watatu ambao umetoka Malawi, hapa Dar na Arusha.
Yeah man.
Pengine tutegemee pia Ras Kaka ata move pengine kwenda Malawi kufanya vibe. Tumeona umeanza na huyu ambaye ni Ashanti Makonnen. Kwa hiyo tutarajie pia kuna wengine ambao pengine ambaye mnaweza mkalink up apart from the man called Ashanti Makonnen.
Yeah, tuseme ni more yani many brothers from Africa and out of the Africa. Kwamba movement inaendelea, tumefanya kazi na Ashanti Makoneni na nitafika nyumbani kwa Ashanti Makoneni, na pia kuna tuni nyingine ambayo sasa hivi iko katika maandalizi mazito. Hii nimefanya na kaka kutoka South Africa. Kwa hiyo itakuwa ndani ya album, na kwa huu mwaka tunahakikisha kwamba album itawafikia mafansi wetu. Lazima tuhakikishe album zinafikia mafansi wetu, na tuna mpango wa kutoa hot album ambayo itakuwa ni moto mkali sana.
Mwaka huu album itatoka kutoka Voice of Kush Band.
Yeah, Yeah man, right.
right? Pengine itakuwa na ngoma ngapi?
Nafikiria iwe na ngoma 16. Yeah man.
Yes I. Kutoka Voice of Kush Band, akiwa na ngoma yake mpya ama ngoma yake mpya inaitwa Chant Them Pande Fire Ting, akiwa na Ashanti Makonnen. Yes I. Ras Kaka, pengine baada hii vibe, na before pia mjaachia album. Last time ulisema pia kuna vibe mauzo Zita come up kuhusu video na nini, lakini pengine matarajio yenu ya ama plan zenu ambazo mko nazo very soon zipoje baada ya hii vibe ambayo ni kubwa kabisa naiona mimi?
Yeah, baada ya hii vibe kwanza hapa katikati tuna mapambano ya show. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika hatua, tupo kwenye mazoezi, tunapambana na mazoezi. Hata hivi leo wenyewe nakuta nimetoka kwenye mazoezi na nimekuja katika kipindi. Kwa hiyo tuko katika mazoezi, maana kuna show ambazo ziko usoni hapa. Kwa hiyo tuseme kwamba Voice of Kush hatuna muda wa kupumzika. Voice of Kush bado tuko moto moto, kwamba tutarajie tena vitu vikubwa zaidi vinavyokuja, na kuna hot song ambazo ziko usoni pia. Kwa hiyo muda wote ukisikia Ras Kaka ameingia ndani ya Uhuru FM chama la wana, basi jua new track, yeah man.
Yes I. That's a big thing.
Yeah man, kwamba kuna kitu kipya kimekuja tena, na kwamba yeah man, hatutaki muda wa kupoa, hatuna muda wa kupoa, yani mwendo ni moto moto. Fire fire, chant them fire.
Kila ukitia mguu hapa ni chuma.
Yeah man.
Yes I.
Yani ukiona kusikia sauti ya Ras Kaka hapa ni kwamba ni chuma.
Ni back to back.
Yeah man.
Yes I. Ras Kaka pia pengine kama una anything about fans wako wa Voice of Kush Band, unaweza pia ukawahala.
Yes haya, nitoe kwamba greeting to brothers Rasi Lukumi kwa kuchukua nafasi yako kusikiliza, na hata wale ambao wanaonyesha moyo wa kupenda show love, yeah man, wana show love kusikiliza kipindi na Ras Kaka anasema
One thing, the man called Ras Manyani Lukumi.
Yeah man, yeah man, yeah man, respect my brother. Na kwa wote wale ambao wamechukua muda wao kusikiliza hii kipindi, kwamba tunasema nyinyi ndio tunawategemea na nyinyi ndio mnaosikiliza na nyinyi ndio mnaopata hiki kitu, na sisi tunasema tunafanya kitu kwa ajili ya mimi na mimi kuweza kusikia. Kwa hiyo one love, one heart, one unity. Tuna give thanks for everything.
Yes sir. The man called Ras Kaka. Call me Dimatozani. Me I tell you, don't touch.